Viongozi katika kaunti ya Turkana wanasema wamesikitishwa na hatua ya shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS ya kuwaua wavuvi kiholela katika ziwa Turkana. Wakiongozwa na gavana wao Jeremiah Lomorukai, wakazi hao wanasema wamepoteza zaidi ya wavuvi 18 wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa KWS na sasa wameitaka serikali kushughulikia kwa haraka swala hilo. Walisema hayo kwenye mazishi ya mvuvi mmoja kwa jina Daniel Esekon ambaye yasemekana alipigwa risasi akiwa baharini na maafisa wa KWS waliokuwa wakielekeza ama wakiendeleza operesheni kwa kutumia ndege.
Lazima mkubwa wa KWS atupatie habari kamili. Reason ya kutuma ndege kuja kutuua ilikuwa ni juu ya nini? Because lazima tujue. There could be a reason. Kama sisi tumeraid mali ya watu, kama tumeiba nini, lazima tuambiwe ni nini hii kibaya tumefanya kama Waturkana.
Wanakamata boti pamoja na nyavu na wavuvi, wanaelekezwa upande wa Marsabit. Wanapofikishwa huku, tunanyang'anya hata vitu na KWS, vyombo vyetu. Baada ya mwezi 2 hivi, ikaanza na patrol ya KWS sasa, wakatumia ndege, wakatumia boats kukamata watu, kupiga watu risasi. Tumepotesha watu karibu 18.